Serikali kupitia kamati ya mawaziri wa kisekta wanaoshughulikia migogoro ya matumizi ya ardhi imeruhusu wananchi wanaoishi katika vijiji 32 mkoani Kigoma ambavyo vilikuwa katika migogoro kuendelea kuishi katika maeneo hayo na vingine vitatu kufanyiwa tathmini upya ili kuondoa changamoto hiyo. Mwenyekiti wa kamati hiyo, naibu waziri wa ardhi, maendeleo ya nyumba na makazi, Ridhiwani Kikwete, akisoma maamuzi ya kamati amesema vijiji hivyo vinahusisha 920 ambavyo vimetolewa maamuzi nchi nzima kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan la kuondoa migogoro ya ardhi baina ya wananchi na serikali.
Sambamba na uamuzi kuhusu vijiji 920 uliotolewa na serikali, mkoa unalo jukumu la kusimamia utekelezaji wa uamuzi huo kwa kushirikisha taasisi na mamlaka zote zilizomo ndani ya mkoa. Aidha, nawahimiza kuhakikisha kuwa tunadhibiti vyanzo au vichocheo vya kuzalisha migogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati ya wataalamu inayojumuisha wataalamu kutoka ngazi ya taifa, mkoa na wilaya ilianza kazi ya tathmini katika vijiji husika mwezi Machi mwaka 2022. Kamati hiyo imeweza kufikia vijiji 46 katika wilaya ya Kasulu, vijiji 46 katika wilaya ya Kasulu 35 na Uvinza 11. Aidha, zoezi la uandani lilihusisha kufanya vikao na viongozi wa serikali za vijiji husika na kisha kutembelea maeneo yenye migogoro.
Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye ameeleza hatua hiyo itasaidia katika utunzaji wa mazingira mkoani humo ambapo ulikuwa umeanza kuharibiwa na baadhi ya wananchi hasa katika vyanzo vya maji pamoja na maeneo ya hifadhi.
Lakini sasa ukiteremka pia kule kwenye Moyowosi, Malagarasi Ramsar Site, ndio sitatunga wamebaki kule tu wale ndege, lakini ndio mamba wale wenye midomo mirefu wamebaki kule. Pale palishaanza sasa kuwa ni mazalia ya ng'ombe na attraction yote ya watalii ilianza kutoweka. Tuna wajibu wote kama Watanzania, lakini kama Kigoma tuliopewa hilo eneo kwenye eneo la kwetu ni eneo oevu, ni urithi wa dunia na ambalo lazima pia tushirikiane wote katika kulitunza. Lakini naishukuru sana serikali kwa sababu kwa kuliona hilo na mahangaiko ya watu iliachia ranchi yake hekta 6,000 ili 2,500 ziwasaidie watu wa Kasulu, 3,500 ziende zikawa accommodate wale ambao walikuwa wako kwenye upande wa Uvinza. Ni eneo kubwa na ambalo kimsingi ukodishaji wake ni shilingi 3,500 kwa ekari moja kwa mwaka.
Kufuatia leo hii taarifa ya mapendekezo ya utatuzi wa migogoro ya ardhi iliyowasilishwa katika serikali Septemba 23 mwaka 2019 na kutolewa maamuzi na baraza la mawaziri imefanikiwa kutatua migogoro katika ardhi kati ya vijiji 920 kati ya vijiji 970 nchi nzima.
Taarifa yenye mapendekezo ya utatuzi wa migogoro inayotokana na uchambuzi uliowasilishwa kwa serikali tarehe 23 Septemba 2019 na kutolewa uamuzi wa Baraza la Mawaziri ni kama ifuatavyo. Vijiji 920 kati ya vijiji 975 ambavyo vina migogoro ya matumizi ya ardhi na hifadhi, mashamba, ranchi, mapori ya akiba na au vyanzo vya maji vibaki, ingawa baadhi ya vijiji vitahusisha marekebisho ya mipaka kwa njia ya shirikishi na baadhi ya vijiji migogoro yake imeshatatuliwa. Na vijiji 55 kati ya vijiji 975 viendelee kufanyiwa kazi na kamati ya mawaziri na wataalamu wake na kutolewa mapendekezo kwa ajili ya uamuzi.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Naba.